Alikiba, inakuwaje mzee baba?
Yeah, baba. Amani.
Kuna watu walikuwa wananiuliza pale Instagram, wanasema tunataka Alikiba tutambulishe jina lake jipya. Sasa sijui kama ushawaambia mashabiki kwamba kuna jina jipya.
Mimi sijawahi kusema nina jina jipya.
Haujawahi kusema eh?
Ah.
Basi sijui, labda wenyewe walikuwa wanafikiria labda kukupa jina. Tutegemee labda pale uwanja.
Nina majina mapya.
Ah, yawezekana. Tunamzungumzia msanii mkubwa sana ambaye umeanza muda mrefu, tukikuzungumzia kama Alikiba, lakini tunazungumzia pia album ambayo imeshakuwa na mafanikio makubwa sana, na niliwauliza swali hilo watu mwanzoni kuhusiana na album yako ya Cinderella, ilipata mafanikio makubwa sana Afrika Mashariki.
Yeah.
Kwako Alikiba, hii unaizungumziaje na inakuweka kwenye position gani kama msanii?
Unajua unapokuwa unaanza kazi au ukajitambua kama wewe ni msanii, alafu uka disappear, alafu ukatokea watu wanakuhitaji, it means kwamba muziki wako una value kubwa. Na ukiwa unafanya kazi always au disappoint watu, wanafurahi kazi yako, kila nyimbo unayotoa wana appreciate, wanafurahia. Unachotakiwa ni kumaintain tu, kuendelea na kufanya kazi nzuri na kukaa mpaka hapa leo nilipofika. Naweza kusema ni namshukuru Mungu kwa talent ambayo amenipa pamoja. Kwa hivyo nawaheshimu na respect. Kiukweli najisikia najivunia, sio rahisi.
Oh yeah. Comeback yako 2014 ilikuwa kubwa sana na ukarudi tena na umefanikiwa ku maintain. Wakati upo kimya, haupo kwenye game, kulikuwa kuna situation gani ilikuwa inaendelea?
Wakati huo niliweza kupata mtoto na vile vile at the same time nilikuwa naangalia game ya mziki wa Bongo Flava unaendaje. So nilikuwa kama mshabiki na nini, na niliweza kupata nafasi ya kufanya project zangu mwenyewe, japokuwa nilikuwa katika mapumziko. Unajua inatakiwa ufanye sometimes, inasaidia kichwa kupumzika, kwa sababu tumekuwa nikifanya miaka saba nimekuwa nikitumia kichwa changu kutunga mashairi na kuimba, afu sijakipumzisha hata kidogo. Kwa hiyo nilivyokaa miaka mitatu hiyo almost, ikawa kidogo afadhali. Hata nilivyorudi umeona nimekuja na muziki mpya, kila kitu kipya, sauti nyingine, mawazo mengine.
Umechukua kiti chako pia. Oh yeah.
Kiukweli nime experience vitu vingi. Nimekaa nikafikiria kufanya biashara na vitu vingine, so nilijiengage katika biashara wakati katika hayo mapumziko, nikawa na business zangu zingine. Yeah.
Okay. Tunapomzungumzia Alikiba tunazungumzia CEO wa Rockstar Africa, tunamzungumzia CEO wa Kings Music,
Kings Music, CEO Mofaya East Africa.
CEO Mofaya East Africa.
Yeah.
Hivyo vyote vya kwako.
Yeah.
Tukizungumzia issue ya Rockstar, kuna Alikiba, kuna Ommy Dimpoz pia. Hakuna msanii mwingine ambaye ameongezeka.
Wengine tuliwa drop. Kwa hivyo ni tuliachana wengine, na bado sasa hivi kuna, unajua Rockstar ni kama ndo the main, alafu wasanii ambao watakaopanda kwenda Rockstar it might be lazima, yani ni lazima iwe kutoka Kings Music. Umeelewa? Labda msanii mwingine ambaye tutakayemchukua na potential yake huko nje na nini vitu kama hivyo au nje, lakini watakaotoka Kings Music wanapanda kwenda Rockstar.
Kwa hiyo itategemea wanakaza kiasi gani, eh?
Ile msanii akipenetrate vizuri.
Oh yeah. Naomba nikuulize hiki kitu kuhusiana na Ommy Dimpoz, kwa sababu nipo na CEO wa Rockstar hapa, kwamba Ommy Dimpoz hali yake ikoje sasa hivi na tutarajie chochote kutoka
Hali ya Ommy Dimpoz anaendelea vizuri sana, anaendelea vizuri sana, na natumia fursa hii kuwashukuru wa Tanzania, kwa watu haswa especially watu wetu kutoka Kahama, kwa dua na nini na maombi ambao walifanya. Anaendelea vizuri sana na amesha record na tunatarajia kufanya video. Hali yake alikwenda kufanya check up hivi karibuni. Majibu yalitoka yameridhisha, sio mbaya sana. Hiyo yote kutokana tu na dua zenu na nini. So yeah, amerudi nyumbani, amepumzika sasa hivi, lakini amesha record nyimbo.
kwa tutarajie tunaweza tukapata kazi pia kutoka kwa Ommy Dimpoz.
Yeah. Definitely. Lazima mpate.
Alright. Tutafurahi sana kwa sababu jamaa nadhani watu wengi sana wamemiss na watu wengi sana wanaulizia.
Yeah, najua.
Kuna kitu chochote ambacho kinafanyika kwa maana ya collab ya Alikiba na msanii mwingine international, kwa sababu naona tangu umerudi umekuwa ukifanya kazi sana, ngoma ukitoa wewe mwenyewe, ukiachia hii tu ambayo umemshirikisha Mai.
Umesema? Oh yeah, am I?
Yeah.
Achana na ile sasa. Nimeshazifanya zingine, nimeshafanya hivi hivi ninavyokuambia nimetoka kurecord nyimbo na msanii international juzi. Lakini siko tayari kumtaja kwa sababu napendaga kuwa surprise watu siku zote. Sio tu kuwaweka tayari kwamba tunasubiria ngoma fulani na nani, afu watu wananipanikisha, wanakuja katika mitandao ya kijamii wataanza kuongea. Mafans wangu unajua wananifuatilia sana. So chochote nitakachokisema kitafika. Na kikiwa kina delay inakuwa shida. So sitaki hiyo pressure wawe nayo. Na nataka ni surprise tu kama nilivyo surprise katika nyimbo za sasa hivi zinazofuata. Ni kuwa surprise tu.
Yeah. Kwa sababu pia niliona kuna teaser moja ulikuwa studio, ulionekana uko studio na kuna ngoma mpya ilikuwa inasikika.
South Africa hiyo.
Watu of course watu walikuwa wanasema ni ngoma mpya hii.
Ndio.
Ilisha wapi?
Si unaona sasa? Kwa hivyo baada ya kuonyesha hicho kitiza ikawa fujo. Hii inatoka lini, inatoka lini, inatoka lini, kwa sababu wanakuwa na ile kiu.
Lazima ulizwe. Lazima ulizwe kabisa.
Sasa mimi sitaki wawe na kiu. Umeelewa? Sitaki wawe na kiu, nataka wawe wanapata ile flavor ambayo haikutoka kwa pressure, haikutoka kwa nini, ndio wanakuwa na enjoy. Umeelewa? Kwa sababu nitakapowasikilizisha kidogo watakuwa na uchu wa kusikia.
Na kuna ngoma pia ya Kings Music nimeona umeweka teaser, mlikuwa mna shoot.
Ye baba, tulikuwa tuna shoot hiyo inatoka hivi karibuni. Hiyo muda kisha sasa hivi mtaisikia tu Kings Music tayari ngoma hiyo.
Kwa nini tusiachie sasa hivi? Kwa nini tusiachie sasa hivi hapa?
Kila kitu sikinakwenda na wakati boss.
Oh yeah.
Tunataka tutoe video kwanza, video kikamilika inatoka.
Okay. Nimeona umefanya show ilikuwa Canada. Canada umefanya pia London, umefanya show kubwa sana.
Ndio.
Tupe experience ya hizi show za kimataifa.
Show za kimataifa unapokuwa nje ni watu wanakuwa kama watu wa Kahama tu, unaelewa? Wako free, wana enjoy, wako fresh, watu wanaimba ndio.
Wanaimba Kiswahili kabisa. Yeah.
Unajua sisi wa Tanzania kuna sehemu ambazo unaweza ukaenda ukakuta watu wanakushangaa na vitu kama hivyo, lakini nje kila mtu yuko free, kila mtu ana furaha.
Oh yeah?
Kwa hivyo ndio hivyo inavyotakiwa kumkaribisha msanii ajisikie vizuri ili aweze kukupa burudani ambayo ameipanga kuwapa. Hasa nje pia iko hivyo hivyo. Ndio maana hata uliona katika social media ile show nilofanya Canada.
Yeah.
Canada pia nilivyokwenda mimi mwenyewe nilishangaa. Watu wanajua nyimbo, watu wanaimba, unajua nyimbo haijalishi kwamba unaelewa kitu gani kinaongelewa ama nini. Mtu mwingine anaweza akaimba tu melody akakosea, ajue tu kitu gani unaimba. Umeelewa?
Oh yeah?
Anaweza kutu anajifanya anapiga ule mdomo lakini akupa ile melody, anaimba tu ili mradi tu anaenjoy, kwa sababu muziki sio lugha tu peke yake. Tumekuwa tunasikiza nyimbo za Lingala zamani, nyimbo za kina Awilo, kina Nana, tuelewe lugha, lakini tulikuwa tuna enjoy.
Sure. Sure, na hizi show najua mnalipwa pesa nyingi sana za nje, kwa sababu nilikuwa nasoma kuna listi moja iliandikwa na jarida la Bongo 5, waliandika listi ya wasanii ambao wanalipwa mkwanja mrefu na Alikiba ulikuwepo pale kwenye namba 2.
Ndio. Okay.
Yeah.
Mi sidhani kama hiyo nani hiyo ilikuwa ni kweli, kwa sababu mimi huwa si display hivyo vitu. Sionyeshi, na sidhani kama kuna mtu anajua nalipwa kiasi gani hizo show za nje.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana wale jamaa waliandika.
Labda sijui walifanya vipi yani wakaweza kuona.
Ilikuwa juzi ulishare ile logo.
Ndio.
Ulishare logo pale kwenye Instagram ya Kings Music, na nadhani watu wameipokea vizuri sana.
Logo ya. Ndio. Namshukuru Mungu ameipenda kwa kweli.
Yeah. Ilichukua muda gani? Pengine labda kuna logo tofauti tofauti, mwisho wa siku mkaona kwamba hii sasa ndio ilikuwa yenyewe.
Sasa nataka nikwambie kitu na ujue kabisa umuhimu wa mafans. Unajua vitu vingi mimi mafans huwa wanafanya kwa ajili yangu. Sikufichi. Vitu vingi wananifanyia, ndio maana nakwambia nitawaheshimu, nitaendelea kuwapenda siku zote. Hata atokee mtu gani sijui kasikia ananisalimia nikamchunia, hapana. But hiyo itakuwa sio Alikiba. Umeelewa? Mimi nimetengenezewa logo na mafans wangu.
Oh yeah.
Unajua hao mafans vile vile wanakuwa ma graphic designer na nini, wanatengeneza wao wenyewe. Umeelewa? Kwa hivyo wanatengeneza kwa sababu ya kwao wenyewe. You understand?
Oh yeah.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo viko ndani yetu sisi Team Kiba. Itabidi tu ni accept kwa sababu ni team tayari. Umeelewa? Wanafanya kila kitu ambacho wanahisi kabisa hali inahitaji. Kwa hivyo ni wametengeneza logo, wametengeneza vitu ya sasa hivi nimetumiwa kabisa, bwana Ali unaonaje hii, unaweza ukaipenda?
Yeah.
Yeah, ni vitu kama hivyo, yeah.
Okay. Mofaya tuna launch rasmi. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 4 uli launch, na hii una launch tena mara nyingine. Kwa maana yes, uli introduce.
Mwezoni kuna harusi yangu kuintroduce. Hii ni kuintroduce tu. This is Mofaya.
Oh yeah.
Umeelewa?
Oh yeah.
Alafu ku launch it means also ndo unaifungua sasa.
Lakini bado haijaingia kwenye market. Hivi karibuni nitawaomba Watanzania waipokee, haswa watu wangu wa Kahama. Waulize madistributors kwamba kikwapi kinywaji cha Alikiba, kinywaji chetu, unajua kinywaji chetu.
Kinywaji chetu.
Ile black inaonyesha kabisa uasilia wetu sisi, natural, uhalisia wetu sisi wa Afrika.
Oh yeah.
Umeelewa? Na kuna rangi moja nyekundu pale ya moto. Moto inaonyesha kwamba jinsi gani ulivyokuwa na hamu ya kufanya kitu fulani. It's like kama mimi ni mwanamuziki, nikiongeza juhudi nitapata mafanikio.
Yeah.
So it means kwamba sisi watu weusi, rangi nyeusi, ile nyekundu pale katika moto, it means kwamba na nia yangu nikifanya juhudi, alafu ile gold nitapata utajiri.
Exactly.
Umeelewa? Utajiri ndio ile more fire, ile rangi ya gold. Gold ni utajiri. Kwa hiyo hicho ndio ni kiashirishi cha cane, kopo la Mofaya. Maana yake ni hiyo, ni ya kwetu wa Afrika. Sababu ni tamu na inachanganua akili yako kufanya unafanya kazi vizuri, sio tu kuongezea nguvu bali kukupa maono ya kipositive. Yaani unaweza kuona vile vitu ambavyo viko
Nadhani DJ Rami atakuwa mteja wako mkubwa sana.
Jerami.
Anapenda sana energy. Anapenda sana energy.
Bwana, basi itabidi DJ Rami naye ionje.
Itabidi umshushie mzigo wa kutosha sana.
Lazima ionje basi.
Kuna vitu gani vingine ambavyo vitafanywa na Mofaya baada ya kuwa imekuwa launched sasa? Kuna shughuli gani nyingine zitafanyika kupitia Mofaya?
Yeah, kupitia Mofaya shughuli nyingi tu.
Yeah.
Kwanza tunajihusisha na tuna foundation ambayo tunajihusisha na jamii, kwa sababu sisi tunafanya kazi za jamii. Unajua mzee wetu alisema hapa kazi tu. Kwa kazi haifanyiki kama una nguvu. Unakuwa unawafanyia hiyo Watanzania waweze kufanya kazi kama Mheshimiwa Rais alivyoagiza. Na vile vile tutafanya sports tournaments, alafu tutafanya tour ya Mofaya.
Oh yeah. Alikiba, kitu cha mwisho tumalizie, nadhani kwa sababu ya muda kama umekimbia sana.
Na nataka kwanza kuambia kitu kimoja kwanza watu wangu wa Kahama. Nilikuwepo hapa kipindi fulani Kahama, kama kuna watu waliweza kuniona kipindi kile. Yaani sikufichi, hii sehemu ni nzuri sana.
Yeah.
Hii sehemu ni nzuri sana, hii sehemu ina mzunguko wa hela. Hii sehemu yani kwanza hata watu wake, yani watu wanajua jinsi gani ya kuhangaika na kutafuta hela. Sehemu inapata maendeleo mpaka toka nilipokuja na sasa hivi tofauti. Naona watu wengi wanaongezeka. Umeelewa?
Yeah.
Sasa nachoomba amani itawale watu wangu Kahama, amani itawale ili siku nyingine tulale hata milango wazi.
Oh yeah.
Umeelewa? Yani amani itawale. Yani mimi kiukweli nimewapenda sana. Nimewapenda sana watu wangu wa Kahama. Na hii nimechagua ngasema bwana mwaka huu lazima niende Kahama. Siwezi tu kukaa hivi hivi.
Oh yeah.
Nawashukuru sana walionileta. Yep.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.